Kwa fursa hii tumeipata ndugu zangu katika mwezi huu wenye baraka, mwezi mtukufu. Cha msingi ni kwamba kama tumeanza vizuri, tukaipokea Ramadhani vizuri, tukafunga, tukafanya amali mbalimbali, taa, basi nawaambie tena, innamal a'malu bil khawatim. Siku zote matendo na amali huzingatiwa mwisho. Tunahitimisha vipi? Wale waliozembea kisha wakazinduka mwisho kabisa, basi kadhalika innamal a'malu bil khawatim. Siku zote amali huzingatiwa mwisho. Lakini watu wengi hivi sasa ilivyo kikawaida, likishaingia kumi la mwisho basi Ramadhani ishasahaulika. Tunakumbuka Idi iko mbele, sikukuu, sisi na sikukuu, sikukuu na sisi, maandalizi makubwa. Utasema kuna jambo gani sijui. Kumbe sikukuu yenyewe imewekwa kwa ajili ya kufurahia yale ambayo tumeyafanya katika amali. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mpate kumkabiri Allah, mumtukuze kwa vile alivyoongoza nyinyi katika kuifunga saumu ya Ramadhani. Sasa mbona mwaiacha hii? Mbona mwaiacha mambo yake? Mwashughulika na kitu kingine. Haina maana ya kwamba watu wasijiandae katika mambo yao, lakini tumezidi, tumevuka mpaka. Kuna watu hawatoki huko masokoni, hawatoki madukani, duka hili duka lile, soko hili soko lile, mchana kutwa. Likishaingia kumi la mwisho tu, eti maandalizi ya siku ya Eid. Mcheni Mola wenu. Siku hizi ni siku kubwa. Hizi siku za mwisho, siku 10 za mwezi wa Ramadhani ni siku kubwa adhima. La tufarritu fiha, msizembee katika siku hizo kwa sababu ambazo hazina maana yoyote, kwa vitu ambavyo havina maana. Wewe jambo la mwezi mzima umejiandaa siku ngapi ili kuingia Ramadhani? Ulijiandaa siku ngapi? Iweje leo siku moja ujiandae siku 10 nzima au mwezi mzima? Ni sheitani anawachezea watu, anawapeleka masokoni. Wakina mama hawatoki masokoni, masoko yamejaa, maduka yamejaa, wazunguka. Akitoka hapa ataingia hapa, akitoka hapa ataingia pale, mchana kutwa, na usiku akirudi yuko hoi, hana ibada anayoifanya. Innamal a'malu bil khawatim, amali huzingatiwa mwisho. Tujitahidini kufanya ibada katika siku hizi za mwisho. Sisi tunazambia sana, tuna madhambi mengi sana, makosa yetu ni mengi sana. Tunahitaji rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake. Tuzitumieni fursa hizi na siku hizi katika kuomba msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, tupate rahma zake na maghfira yake subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.